Nia ya Mungu ya kuweka wateteri kwenye mitaa na vitongoji. Ni nini kusudi la Mungu la kuwepo kwa wateteri kwenye maeneo yao ya utumishi? Mtu atasema, kwani kwenye Biblia kuna wateteri? Sasa mbona mchungaji anasema eti nia ya Mungu? Mungu ni watu. Biblia inasema katika Zaburi ya 82 mstari wa 6 kama sikosei, ninyi ndinyi miungu na wana wa aliye juu. Kwa mamlaka yoyote au system yoyote inapopanga jambo likaratibishwa katika taratibu, tayari hilo wazo linatoka kwa Mungu na linamsaidia Mungu katika kuwafikia watu wake. Kwa ni muhimu ukalitazama hilo katika sura hiyo kwamba ni wazo la Mungu kuwepo kwa wateteri kwa ajili ya kusaidia. Nia sasa ya Mungu kuweka wateteri, cha kwanza ni neno la Mungu lienee na umbea uishe ama upungue. Unajua ndani ya maeneo umbea unakuwa mwingi, alafu neno la Mungu hapo. Sasa wakiwepo wateteri, inatakiwa neno umbea upungue, neno liongezeke. Na ili hilo lifanyike, inatakiwa wateteri wasio watu wa mbea mbea, perere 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 perere. Hiyo ni shida nyingine. Matendo mlango wa 6 mstari wa kwanza na kuendelea. Hata siku zile wanafunzi walipokuwa wakiongezeka hesabu yao, palikuwa na manunguniko ya Wayahudi wa Kiyunani juu ya Waebrania, kwa sababu wajane wao walisahauliwa katika huduma ya kila siku. Manunguniko ni umbea. Unajua nani anajifanya sana? Wanajifanya mpaka kanisa lao. Mimi nimeumwa hapa nakwambia, nimekaa mwezi mzima sijaona mzee, sijaona nani. Hiyo ni manunguniko, lakini ni umbea. Si ndio? Yaani malalamiko yanapokuwa mengi hayana tofauti na umbea. Ndio maana Mungu alikuwa hapendi manunguniko kabisa. Kila Israeli waliponungunika walichapwa. Kwa sababu hii neno umbea hii ni vile tu kwenye Biblia wakati inaandikwa umbea ulikuwa hujawepo, wangeandika huko umbea, wakaanza kusema umbea. Kwa hiyo umbea unakuwa mwingi. Kama watu wanakutana na mambo mazito huko, hayafikiwi kwa wakati. Kama watu wana maswali magumu, hayapati majibu kwa wakati. Kwa katika kuyajadili, pengine kwa nia njema kabisa, mjadala unapoongezeka inakuwa ni umbea. Lakini akiwepo mteteri, anafika pale, anasema jamani, nini tangu lini? Hebu kwanza tushukuru Mungu. Anafanya maombi, anasema tuimbe wimbo, wanaimba, akimaliza anasoma neno la Mungu. Anambia jamani, msijali mama nani, yana itapita tu, hata fulani pale alipata shida hiyo hiyo, lakini Mungu alimsaidia. Na Mungu akipata nafasi nitamshirikisha mzee naye, kama inakuwa zito sana nitamwambia mchungaji. Ukiondoka hapo, watu wakienda pale anasemaje? Namshukuru Mungu, mama mzee wa kanisa alikuja hapa, mtetere vyovyote atakavyokuita, alinifanyia maombi. Yaani tangu amenifanyia maombi najisikia tofauti, najisikia amani. Sio umbea tena.
Amen.
Sio umbea, inakuwa ni utukufu unamrudia Mungu. Haleluya.
Amen.
Na kidogo kidogo unaweza kujikuta tu umekutana na mchungaji katika kuongea mawili matatu. Anakuuliza mnaendeleaje na huduma? Ah, huduma inaenda vizuri, tumeuguliwa tu na fulani pale. Mshangaa mchungaji naye amefika hapa. Kwa hiyo inakuwa ni ushuhuda, wale wagonjwa, wale watu wenye shida kule mtaani wanapata huduma, badala ya kunung'unika wanakuwa wanamshuhudia Kristo. Wanashuhudia Kristo kwamba kuna mambo mema yanafanyika, kuna mambo mema yanafanyika. Kwa Mungu ameweka hiyo system iliyopo ili kupunguza au kuondoa umbea na kuleta utukufu na neno la Mungu lienee katikati ya maeneo yenu ya utawala. Bwana apewe sifa.
Amen.
EngareNairobi Engare, kijito cha maji.